Lakini nyinyi mnaong'ang'ania kwa support yao wanatuumiza. Kaeni mkijua mtaenda nao kwenye kampuni zao. Sio Simba Sports. Mkiona hao wametoka, basi muongoze mkia nyuma. Mumfuate Mangungu, mumfuate Twayageni na watu wake huko. Sio Simba Sports. Hatuna imani na hao watu kabisa, ambao wenyewe wanajijua. Hatutaki kuwataja kwa majina. Mashabiki na wanachama, ukiona clip zao zimepandishwa, angalia comment. Ukitaka kujua wapendwi, kaangalia comment. Angalia interview zetu sisi tunaotetea klabu yetu ikipandishwa, kaangalia comment. Ukikuta mtu katukana, basi huyo nyuma mwiko. Lakini wana Simba wote wako pamoja na sisi kwa sababu tupo kwa ajili ya kuitetea klabu yao. Lakini kuna watu wanatetea sehemu kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Kwa hiyo naamini wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, huu ni muda wa kuungana. Jana watu walitukia hata vitanda vao jana vilikuwa vya moto, hawajalala jana. Baada ya kusikia Musa Bala Conte, watu wamemtambulisha, wamempangia vile vikatuni pale mezani, anachukua vikatuni vile kwenye draft pale, anachezesha pale. Ile inauma kishenzi ile. Watu walichukia sana kwenye magrupu. Sasa ile trailer panga lingine linakuja, watu wanaendelea kuchukuliwa hapo. Sawa, watu wanaendelea kuchukuliwa. Lakini kwao kule wachezaji kibao wamemaliza mikataba, wanatanga tanga. Kama mnaweza chukueni kule, si wapo kule pamoja vizee vile, kusanyeni tuvije hata kwa storekeeper pale pale Simba Sports, nao wataumia.
E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mnandi Junior hapa, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Naenda kupiga na story kuhusiana na mambo kadhaa ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini gumzo hivi sasa ni kwamba wachezaji ambao Simba walikuwa wanawataka wanatimkia upande wa Jangwani, jambo ambalo mashabiki wengi wa Simba wame panic kweli kweli kuhusiana na swala hili. Kubwa ni kuhusiana na mchezaji ambaye ametangazwa na Young Africans Conte, ameweza kuwa kwenye rada za Simba muda mrefu, lakini Young Africans wameweza kumuwini na kumpa mkataba mnono kabisa kuitumikia Young Africans. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alonijalia pumzi, niko salama.
Mambo yanakwenda bwana.
Anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bwana, dirisha la usajili kubwa hili linaendelea hivi sasa. Vikumbo vya kuchukuliwa na wachezaji vinaanza kujitokeza. Tunaona mchezaji kama Musa Conte alikuwa anahitajika ndani ya uzi mwekundu na mweupe kwa maana ya Simba, lakini hivi sasa yuko ndani ya uzi wa manjano na kijani kunako klabu ya Young Africans. Bwana, jambo hili nyinyi mlipokeaje kama mashabiki?
Amen, nilipokea kawaida tu. Nilitambua kwamba nini kinaenda kutokea kwenye usajili wa msimu huu. Kwa sababu tumeshakuwa hatuna imani na viongozi wetu, tumeshapoteza imani kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu msimu uliopita walituambia kwamba Simba Sports kuna maduka. Ndipo walipopelekea kusafisha banda zima, wakabaki watu wachache sana ambaye ni waandamizi. Maana alibaki Shomari Kapombe, alibaki Zimbwe Junior na alibaki Muzamiru Yasin, ambaye ni wachezaji ambao wamebaki Simba Sports. Lakini walobaki wote wale professional player wote wakawa ni wageni. Hakuna mtu ambaye muda mrefu. Hata Ngoma mwenyewe alikuwa na msimu mmoja tu katika misimu miwili ambayo aliingiaga mkataba. Kwa hiyo alikuwa bado pia naye hana muda mrefu. Wote waliobaki kama Chamberlain Fondo pia alikuwa mgeni, ndio msimu wake wa kwanza. Na yeye ndio mchezaji pekee alisema ukweli baada ya msimu kutamatika kwamba Simba hapa walichokipata ni sababu ni viongozi, sio wachezaji. Yule mchezaji mgeni, na maana angekuwa professional, angekuwa ni local player, saizi kameshaondoka. Asingemaliza huu muda ambaye mpaka sasa kamaliza misimu yake miwili aliyoingia mkataba na Simba. Asingemaliza misimu miwili, angekuwa msimu ule mwaka jana tu angeondoka. Yule akasema ukweli, lakini pia alikuja kocha magolikipa, alisema Manula hayuko fisi, lakini kalazimishwa kudaka, na kweli Manula akaenda kudaka, akaenda kupigwa zile chuma tano. Lakini yote kwa yote tumeona msimu huu maduka yameondoka, lakini mwisho wa picha wako tunaona bidhaa tena zimerudishwa tena dukani na watu wameendelea kununua, na Simba wakienda kutamatika bila kombe lolote. Tulikuwa na maduka, tumechukua kombe la Muungano msimu uliopita, lakini mwaka huu hatuna duka, hatuna genge, hatujachukua kombe lolote, hata la samaki hatujachukua. Maana yake hii inadhihirisha kwamba shida haikuwa wachezaji, shida ni msingi wa timu yetu ambaye ni viongozi wa klabu ya Simba. Ni viongozi ambao wameshindwa kusimamia rasilimali za klabu, kusimamia timu ifanye vizuri uwanjani, vote wameshindwa. Kwa hiyo na sasa huu ni muda wao ambao watakiwa kujitathmini, wakae pembeni, waachie tu watu wengine waje tu wape nafasi, pengine inawezekana wakaifikisha timu yetu tunapohitaji. Hawa waliokuwepo sasa hivi ni madalali ndani ya Simba, sio viongozi. Hawa ni madalali, wanaleta wachezaji wanauza. Kwa hiyo Simba sasa hivi kuna duka la jumla la wachezaji.
Bwana, kwa nini mnafikia mnasema hivi ili hali baadhi ya wachezaji kunabidi waondoke ndani ya kikosi cha Simba na wengine wapya waingie? Na kupitia kwa afisa habari Ahmed Ally amesema kwamba usajili bado uko pale pale na wachezaji wazuri kabisa wanaenda kusajiliwa na mashabiki wa Simba mtulie, lakini wewe unasema kwamba mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Kulikoni bwana Mnandi Junior?
Tunaona huu sio msimu wa kwanza, tunafuatilia Lobi Manzoki. Manzoki walishindwa kwenda kuvunja mkataba Muda ulibaki kama wiki si mbili si tatu, wakavunja mkataba, watoe milioni 400, wakasema hatuwezi kutoa hela hiyo kutokana kwamba muda uliobaki ni mdogo. Tutasubiri amalize muda wake, tutamchukua. Muda wa usajili unaenda, unasubiri unasajili muda gani? Maana lengo lao wamsajili dirisha dogo. Wamepita watu wanamhitaji, wamemchukua, wamepita nayo. Lakini tunaenda kwenye uchaguzi, mtu anaenda kumchukua yule mchezaji, anamleta kwenye ukumbi wa uchaguzi. Anakuja mule ili apige kampeni apate kula. Yaani analeta mifumo ya kisiasa anaileta kwenye mpira. Sasa hiyo umeona wapi? Umeshindwa kumsajili kuvunja mkataba milioni 400, lakini umetumia gharama zako za kumtumia passport ya ndege, amesafiri mpaka Tanzania, umempangia hoteli anakula na amekuja kwenye ukumbi wa uchaguzi akisema mimi sivai jezi ya manyoka nyoka. Sawa? Sivai jezi ya manyoka nyoka, mimi ni Simba. Mimi ni mwanachama wa Simba. Alicheza lini Simba? Tumefungua lini tawi pale kwao? Kwa hiyo yale ilikuwa ni maneno ya kutupamba pamba sisi ili watu wapate kula, lakini sisi kula yule hatukumpigia. Yule kapitishwa na ile kamati. Umeme ukazimika, watu wakapitisha maboksi feki, mtu kapita akapata uongozi, lakini yule hakuwa kiongozi halali kwa 2022 pamoja kumleta mchezaji kwenye ukumbi wa uchaguzi. Sasa ile yote ndio inaendelea mpaka sasa. Wewe mchezaji unampoint, wenzako wanakuita wanakuchukua, maisha yanaendelea. Hivi wewe Engineer Hersi na ndugu yake yule Halibu mwenye maandishi matatu ana uwezo kabisa wa kushindana na tajiri Mohamed Dewji kwenye pesa? Tajiri namba 12 barani Afrika, namba 1 Afrika Mashariki na Kati, na namba 1 Tanzania. Tajiri namba 1 Afrika, tajiri kijana peke yake. Leo akashindiwa, akazidiwa uwezo na hawa wauza mboga. Sidharau hizo. Kwa hiyo inaonekana basi viongozi wetu hawapo kwa ajili ya kusimamia maslahi ya klabu, wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Ndio hichi kinachoendelea sasa hizi. Kwa hiyo Simba sasa hizi kauli mbiu yetu, Simba safisha kausha damu, kwa sababu hao walikuwepo wote ni madalali, na ndio maana unaona wachezaji wanakuja lakini wanaenda upande wa pili. Unaona mafaili yote yanaondoka Simba Sports, yote yanaenda Jangwani.
Ya kweli hayo bwana?
Mimi ndo nakupa kodi hiyo. Mafaili yote ya wachezaji ambao wanatakiwa kucheza Simba Sports msimu ujao wote wanaenda huko, kwa sababu huyu Musa Bala Conte aliongea kwenye peji yake wakati nyuma mwiko amepeleka hela kule kwenye klabu yake wale Sfaxien ya Tunisia. Sawa. Mimi mwenyewe Musa Bala Conte kasema kwamba mimi binafsi nimekuja kwa sababu ya Simba Sports huko ambao wao wamepeleka hela, mimi sina malengo kwenda kucheza huko. Sasa Simba wamekaa pale wanataka ile hela yake wote wagawane. Mwisho wa siku kaona moyo ngoja niende huko kwenye carbon dioxide. Nenda nikaenda kwenye hali ya hewa chafu. Hapa kwenye oksijeni nimeshapashindwa. Ndio hiyo muona kaenda huko. Lakini wachezaji wote hao wamealikwa na Simba, wanauza hawa hawa madalali. Nao hawaumii kwa sababu wao ndio wamempeleka huko. Kuna watu wakaa hapa wakasema huyu hawezi kusajiliwa huko. Mchezaji asicheze Simba akacheze huko. Haya akashasajiliwa. Wanabadilisha maneno, oh, tuliwaboost, tulikuwa hatumtaki. Acheni maneno ya kebei, acheni maneno ya kujipamba. Semeni ukweli kwamba viongozi hapa hatuna. Kwani mkiwaambia ukweli nyinyi hao mtapasuka? Mkiwaambia ukweli nyinyi mtabadilika? Si mtabaki wale wale kwa wana Simba? Semeni ukweli kama sisi tunavyosema ukweli. Wazee wetu walivyoanzisha slogan ya Simba nguvu moja, hawakuwa na nia mbaya ya Simba, walikuwa na nia njema ya Simba kwamba tuwe kitu kimoja, tushirikiane kwa pamoja ndipo tufike nchi ya ahadi. Lakini wenzetu sasa wamejigawa. Sawa, wapo kwenye nguvu 11 wanatetea watu. Hata huyo mtu unamtetea akae milele Simba. Wametoka watu waliita Simba mambumbumbu, leo hapo. Sio naongelea kwenye visimba huko. Sasa na huyu wanawatetea hawa hawa wote hao. Wakae wakijua kwamba Murtaza Mangungu na watu wake wakingoka Simba, basi waende wakatafute pensheni huko kwenye makampuni yake, sio Simba Sports tena. Hatutakuwa na imani nao kwa sababu tumeshawajua hawana nia njema na klabu yetu. Wao wana nia njema na watu wao ambao wana maslahi nao. Sisi binafsi tuna maslahi na hii klabu. Sisi hatukai hapa tukiongea tunategemea kwamba kupata hela sehemu. Tunaongea kwa kuhitaji klabu yetu ifanye vizuri tupate furaha. Mimi faida yangu kwenye timu ni furaha. Sifikiri kupata pesa kwenye klabu. Sawa, ikitokea mtu kakupa 200, hiyo kama ni bonus kwake, kwa sababu kile unachokuzungumza yeye labda akapendezwa nacho, lakini hatukai kwamba focus yetu tuongee ili mradi kuna watu watupe hela. Hayo mambo si hatuna kwetu. Lakini nyuma mwiko mambo hayo huko alikuwepo sana, lakini wamesafisha. Sasa hivi hela inatoka mfuko huu unadondoka mfuko huu. Hakuna mtu anaopewa kadalalie mchezaji. Hela inatoka kwa GSM inadondoka kwa engineer, anaenda kumchukua mchezaji anarudi nayo. Kwa kuna mtu mwingine umeona anasafiri kwenda kupointi mchezaji nyuma mwiko. Anasafiri nani? Si engineer ndio kakabidhiwa majukumu ya kusajili. Hata Simba Sports Dewji teua mtu mmoja kumpa hela. Huyu kanisajilia ukimwona anafaa.
Wewe kwa mfano wewe sasa hivi pale Simba nani Mohamed Dewji angemtaja labda mtu mmoja amtaje ili swala zima la usajili alifanye yeye kama ambavyo umeweka mfano kwa klabu ya Young Africans.
Atuletee Babla. Atuletee Babla, ampe kitengo kile cha kuwa mwenyekiti wa usajili. Ampe kitengo kile awe yeye mwenyekiti, mjumbe, katibu, yeye kila kitu. Ampe hela akalete wachezaji kama Simba ifanye vizuri.
Kwa mnamtaka Babla.
Babla amlete awe ni mwenyekiti wa kamati ya usajili. Afu uone Simba kama itashindwa kumleta Cristiano Ronaldo, kumleta Messi. Wote wanadondoka Tanzania. Na watakuja kufanya kazi iliyotukuka.
Sawa?
Sio na wapa hao matenganyasi wanaenda kupiga hela saizi. Wamegeuza Simba kama shamba, wanaleta wachezaji wanauza. Wewe mpaka leo sisi tunapata kodi ya ndani kwamba mafaili yote yanadondoka kwa Simba pale. Sawa, ya wachezaji wote wanaenda nyuma mwiko. Sasa hii si aibu hiyo? Hizo si dharau hizo.
Kusema una tajiri alafu watu wanabadilisha la mboga wanachukua wachezaji. Wao kushindana na sisi. Hao watakuwa washindane na Singida, washindane na Azam, sawa? Washindane na Dodoma Jiji huko na Mungo. Sio Simba. Simba iko nafasi ya 5 Afrika. Simba atakuwa washindane na National, Wydad Casablanca, Express la Tunis, Mamelodi Sundowns, sawa? MC Berkane, ndio timu za kushindana na Simba. Sio nyuma mwiko kila siku anachapisha t-shirt ya cheze mechi afa anashindana na sisi anachukua wachezaji. Hii sikuzalilisha taasisi yetu. Eh bwana, Mangungu na watu wako na genge lako hilo. Acheni Simba haraka sana. Msisubiri vitu vingine tofauti. Tuacheni timu yetu.
Bwana Mnandi Junior, kwa namna ambavyo umezungumza kwamba kama tajiri wa Simba Mohamed Dewji atamteua Babla kurejea tena kunako klabu yenu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili asimamie kamati ya usajili kwa wachezaji watakaoingia ndani ya klabu ya Simba. Unasema kwamba atafanya hiyo kazi kwa weledi. Kulikoni bwana Mnandi Junior mpaka unafikia hatua ya kumwamini Babla? Kwani kitu gani kilimuondoa ndani ya klabu ya Simba na nini kimefanya wewe ukusukume Babla arejee kwenye klabu yenu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Mauliza swali zuri sana. Babla wakati anapigwa mawe, mimi sio mtoto mdogo na akili timamu na nafuatilia vyombo vya habari. Kwenye hao wajumbe wa bodi hao, hao ndio wamemshutumu Babla na kumuonesha vidole. Huyu ndo anaifelisha Simba, wamemuonyesha vidole kabisa. Na ndo kisa cha Babla kusema mimi bana najiuzuru sababu Babla hajaachishwa kazi. Babla kaacha mwenyewe kazi ndani ya Simba. Na alimwambia tajiri, mimi naondoka Simba lakini sitorudi Simba mpaka fulani na fulani waondoke Simba. Mimi nitarudi Simba hata kesho kutwa. Kamwambia hiyo naziri kaiweka. Tajiri anajua. Kwa sababu yule katoka kwenye kampuni yake. Kama unavyomuona engineer katoka kwenye kampuni yao maandishi matatu JSM. Na ndio maana anaenda mwenyewe kusajili. Wewe umeona anampa Arafati Haji kwenda kusajili? Ushawahi kumuona? Umewahi kumuona anampa hela Arafati Haji akasajili? Anasajili mwenyewe kwa sababu gani? Anajua mimi ndio nimetumwa na bosi na mimi ndio nimetoka kwenye ile kampuni. Arafati Haji hajatoka kwenye ile kampuni, maana yake katoka kwa wanachama. Hawezi kwenda kusajili. Ili nikimpa inawezekana akapita nayo kama wanavyofanya hao kina Try Again. Try Again katoka kwenye kampuni ya Mo. Eti Try Again katoka kwenye kampuni ya Mo. Hawa kina mzee Magodi wametoka kwenye kampuni ya Mo. Hawa sio wametoka upande wetu. Maana hao wamelasi wanataka na wao wapate chochote kitu. Leteni wachezaji waliokuwa bora ili mradi sisi tuje tufurahi. Umeona? Lakini unakuta kama msimu huu wamejitahidi kweli kuleta wachezaji msimu huu. Lakini wanashangaa wote wanafagia. Ah, mnafagia ili weje? Wale wachezaji walio msimu huu wote wabovu. Hawaja click wale. Mnawafukuza wote ili weje? Hivi mtu kama Mavambo unamwachaje? Kaanza vizuri msimu, lakini hakumaliza vizuri. Mwacheni muangalie upepo wa msimu ujao, akifanya vibaya hata dirisha dogo mnaweza kumruhusu. Ah, mtu kaingia mkataba wa miaka miwili. Haya, unamwacha hiyo hela analipa nani? Si mnamvunjia mkataba? Sio hasara hiyo? Kila mwaka mnavunjia wachezaji mkataba, si hasara hiyo? Hizo hela si bora zigawe kwenye matawi, tuendeshe matawi yetu kuliko kila siku wachezaji wanaletwa afu wanavunjiwa mikataba wanaondoka. Hiyo ni hasara, na ndio maana yule saizi katoka pale kusema nimetumia bilioni 87. Huwezi kukataa, ndani ya misimu minne yote Simba wanatoa wachezaji, wanaingiza wachezaji. Dirisha kubwa wanaingia, dirisha dogo wanaingia, msimu kisha wote wanaondoka. Hiyo hela analipa nani? Na ndio maana aliposema nimetumia bilioni 87, viongozi mpaka leo wamekaa kimya, wameshindwa kutoka kutangazia umma. Tuliwapa zamana kukaa pale kwamba ni kweli ama sio kweli. Asubuhi yake tunaona wameposti kwenye page ya klabu. Maana yake inaonekana wameshakubali. Sasa kama wamekubali kutangaziwa Mo katumia bilioni 87, kesho akisema ametumia bilioni 1000 msikatae. Akisema hiyo timu tayari yangu msikatae. Kwa hiyo na Simba tu attention saa hizi. Tujiandae kisaikolojia. Chochote kitakachotokea mbele ya safari. Kama hawa tutaendelea kubaki nao tunawakumbatia hawa, tutaumia. Hawa sio viongozi. Hawa ni 20%. Sawa, tukikaa tukiwang'ang'ania tutapotea. Sisi tumesimama hapa, lakini tunategemea kwamba nyuma yetu kuna wanachama wengi ambao wanatusupport, kuna mashabiki wengi ambao wanatusupport kwenye hili, tuko pamoja. Wale ambao wanasupport baadhi ya watu ambao kwa maslahi yao binafsi, wale tuachane nao, waendelee na kuwasupport hao watu, lakini tukae tukijua tu kwamba wale watu watatoka madarakani muda wao unapokuwa umetimia kutoka, ama tuwekezekana kutoka sasa hivi. Hao watu sisi sura zao sio wataziweka wapi? Wewe ushamtetea kiongozi, kiongozi kashatoka anaingia kiongozi mwingine, wewe sura yako unaiweka wapi? Huyo kiongozi mpya atakayeingia akiwa na mweledi atakukubali wewe? Si atakuwa wewe chawa? Hawezi kukubali kwa sababu yeye anakuja kwa mapenzi ya timu, haji kwa mapenzi yako wewe binafsi. Unaona? Kwa hiyo tukiwa wana Simba tuliokuwa wa kweli, tusimame kuisupport timu yetu. Wenzetu wameandamana kwenye mabwawa hapo. Ule ubingwa usingeupata msimu huu kwa sababu walikuwa hawana timu ya kubeba ubingwa. Ya bila yale maandamano ubingwa asingepata. Lakini mpaka mwokota machupa, ukimuuliza vipi, akwambia sichezi. Sawa? Vipi sichezi? Lakini sisi unaona kabisa watu wanatoka, kiongozi anakosa gani? Tunapigana vita wenyewe kwa wenyewe. Huu ni uhuni. Na ndio maana tunashindwa vita yetu kutimia mpaka leo. Lakini wote tungekuwa kitu hiki kimoja mpaka leo Mangungu na watu wake ashatuachia timu. Lakini sababu tumegawanyika. Wakipewa 200 huko wanaenda kwenye vyombo vya habari wanatetea watu. Tetea timu yako, na mtetea huyo leo yupo, kesho hayupo. Wewe unafurahia na hivi vinavyofanyika?
Kwani sisi hapa tuna ugomvi na Mangungu? Sisi tuna ugomvi na Toyageni? Wanaendesha timu yetu vibaya, na ndio maana tunawaambia kweli. Sisi hatuna chuki nao. Wanatukera kwa sababu wanashindwa kusimamia Simba yetu, na ndio maana tunasema watu waache, tuchague watu wengine. Hatutaki vita na wao. Watu waachie timu, tuchague watu wengine. Lakini nyinyi mnaong'ang'ania kwa support yao, wanatuumiza. Kaeni mkijua mtaenda nao kwenye kampuni zao. Sio Simba Sports. Mkiona hao wametoka, basi muongoze mkia nyuma. Mumfuate Mangungu, mumfuate Toyageni na watu wake huko. Sio Simba Sports. Hatuna imani na hao watu kabisa, ambao wenyewe wanajijua. Hatutaki kuwataja kwa majina. Mashabiki na wanachama, ukiona klipu zao zimepandishwa, angalia comment. Ukitaka kujua wapendwi, kaangalia comment. Angalia interview zetu sisi tunaotetea klabu yetu ikipandishwa, kaangalia comment. Ukikuta mtu katukana, basi huyo nyuma mwiko. Sio Simba. Lakini wana Simba wote wako pamoja na sisi, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuitetea klabu yao. Lakini kuna watu wanatetea sehemu kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Kwa hiyo naamini wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, huu ni muda wa kuungana. Jana watu walichukia hata vitanda vao jana vilikuwa vya moto, hawajalala jana. Baada ya kusikia Musa Bala Conte, watu wamemtambulisha, wamempangia vile vikatuni pale mezani, anachungua vikatuni vile kwenye draft pale, anachezesha pale. Ile inauma kishenzi ile. Watu walichukia sana kwenye magroup. Sasa ile trailer, panga lingine linakuja, watu wanaendelea kuchukuliwa hapo. Sawa, watu wanaendelea kuchukuliwa. Lakini kwao kule wachezaji kibao wamemaliza mikataba, wanatangatanga. Kama mnaweza chukueni kule, si wapo kule pamoja vizee vile, kusanyeni tuvije hata kwa storekeeper pale pale Simba Sports, nao wataumia. So yeye na pointi mchezaji, mtu anaondoka eti mnasema oh, hatukuwa na malengo naye. Tusidanganyane. Yule kashampointi kocha. Na mimi namshauri Fadlu Davids, ikiwezekana kwa huu huni unaoendelea, kuna vilabu kibao vinakuhitaji nje ya Tanzania, nenda huko kachukue hela. Hapa kuna kausha damu, watakufelisha, watakuharibia CV yako. Msimu ujao unaweza kushinda ajira kupata sehemu nyingine. Mapema jitahadhari. Umepointi wachezaji wanaondoka. Tafuta chaka mapema, watakuharibia CV yao.